Unajua umasikini, jana nilikuwa naongea na wanangu hapa, nasema poverty, umasikini sio ukosefu wa mahitaji muhimu. Umasikini ni ukosefu wa ufahamu. Yaani mtu yeyote ambaye hana ufahamu ndio maskini wa kutupwa. Umaskini wa kwanza ni kukosa ufahamu. Kuna watu wanaweza kawa na rasilimali lakini hawajui kuzitumia. Kwa mfano Tanzania tunajisifu, tuna mbuga za wanyama, tuna Serengeti, sijui tuna maziwa makubwa, tuna mlima Kilimanjaro, vinatusaidia nini? Leo kwenye ruku tunakatwa hela, kwenye Mpesa tunakatwa hela, ila bado tunasema sisi watalii tunaingiza, tunalipa kodi, mpaka kwenye ruku tunakuja kukatwa. Utajiri sio kuwa na vitu. Utajiri, mtu mwingine anaweza kawa hana kitu, ila akili tu yenyewe inaonyesha huyu baada ya miaka 3 atakuwa na kitu. Umaskini wa kwanza ni kutokuwa na ufahamu. Sema umaskini, lack of knowledge, kupungukiwa kwa maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Akili huna. Mimi wewe fikiria, kuna mtu yuko hivi, nataka ninunue uwanja, una shilingi ngapi? Na milioni 3. Unabeba milioni 3 zote unanunua uwanja. Kwa lugha nyingine naweza kusema una akili, umenunua nini? Uwanja. Lakini utakula uwanja wewe, utakula uwanja. Unanunua uwanja, baadaye unaenda kukopa tena. Hivi ni akili? Mtu aliye na akili ni yule anayewaza, naweka pale pale, napoweka kitaniletea nini? Mimi nisoma, kuna akili mbili, kuna akili ya maendeleo na kuna akili ya kuishi. Yaani kuna mtu mwingine ana akili ya kula, kunywa basi, lakini kuna mtu ana akili ya nini? Anafanya vitu sio kwa ajili ya leo, anafanya vitu kwa ajili ya kesho. Ndio maana ukimwona mkulima anafukia debe moja la mahindi ardhini, akiwa na maana anafukia ili debe la mahindi, nina matarajio ya kupata magunia. Yaani mkulima amefocus hivyo. Sasa kuna mtu wewe unajisifia kula, give us vision. Umaskini ni kukosa akili ya kwenda mbele. Una pesa unadirikishia kuvaa, unavaa unavaa, kesho huna kitu tena, unaingishia na kula tu nyama hadi waroko. Yaani kuna watu hawa wamedumaa, wamekaa, unakula alafu unatarajia miujiza. Yaani ukipata leo 200,000, my God, pilau, nyama, kuku, alafu zitaisha zote, zikazi zote unaenda kukupa. Wewe tofauti wako na mlevi ni upo? Wazungu wanapotushinda, ngoja nikwambie. Siku moja nilikuwa naongea na elimu yenu ya Tanzania, ni elimu tegemezi. Yaani elimu yenu wanawafundisha kutegemea, hawafundishi kujitegemea. Yaani mimi nasoma ili nikaajiriwe, yaani naandaliwa kuwa mtumwa. Lakini sio elimu ya wazungu. Wazungu wanaangalia, yaani unasoma wewe ndio unaenda kuzalisha. Sisi tunasoma kuitegemea nchi tena, nchi haitegemei. Yaani wasomi wote wa vyuo vikuu, wasomi wote, serikali haiwategemei, ila wao wanaitegemea serikali. Serikali ikisema tuwaajiri, hawawezi wakazalisha chochote serikali. Ndio maana mimi niwaambie, tunaelewana vizuri. Usije hapa ukaanza mimi sijasoma, maisha ni magumu kwa sababu sijasoma. We ni mzembe tu. Tunaelewana vizuri. Kusoma manake mimi sijaajiriwa. Nenda kawe house girl au house boy. Ukiwa house boy unalipwa 100,000. Sasa unalipwa jamani, hujasoma unalipwa. Elimu yetu ni tegemezi na inamdumaza mtu. Ndio maana kuna watu wamefundisha, we ni walimu wangu wamenifundisha mimi shule fundisha, sema ah, na sisi tunasema ah, sema ah, walishapata mafao na bana sijui hela na zenyewe zile zinakuwa za mapepo, unapata milioni 80 alafu narudi kwa